Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: albino wanyanyapaliwa kila kona, hata katika biashara. Wakimbizi wawili kutoka Mashariki ya Kati ambao hawakuwahi kukutana, uvuvi wa wakutanisha huko Mediterania. Na Waethiopia wanaokimbia machafuko wakutana na mtihani mwingine kambini Kenya. Na kwa upande wa mashinani tutaelekea Sierra Leone. Kulikoni? Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Flora Nducha. Habari popote ulipo unapoendelea kutufuatilia kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Leo ni Alhamis ya tarehe 29 ya mwezi Machi. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu na masuala ya kijamii. Nchini Ghana, kama ilivyo katika nchi nyingine za Afrika, kuwa na ulemavu wa ngozi au albino ni kikwazo sio tu cha kijamii bali pia kiuchumi. Amesema hayo makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya walemavu nchini humo, Mawunyo Yakor-Dagbah. Siraji Kalyango anatupasha zaidi.
Already the color of your skin makes you feel.
Huyu ni Mawunyo Yakor-Dagbah. Jina lake Mawunyo likimaanisha Mungu ni mwema. Yeye ni mlemavu wa ngozi.
Yes, God has been good. The journey has I think God blessed the effort of myself.
Na anasema Mungu amekuwa mema kwake, kwani ameweza kuvuka vikwazo kuanzia vya kielimu na kijamii hadi kuajiriwa katika ofisi ya taifa ya ukaguzi wa hesabu nchini Ghana kama mkaguzi mwandamizi.
And here I am.
Mawunyo anasema ukiwa albino hata uchuuzaji wa bidhaa ni tatizo kwa kuwa.
Some have learned how to bread, make bread.
Baadhi yetu wamejifunza kuoka mikate. Watu wanawauliza, hivi ni wewe umeoka hii mikate au unauza tu?
People ask them, a lady was asked, were you the one that made or you were just selling?
Ina maana ukisema kwamba wewe ndio umeoka, mtu anasema sinunui.
It means that if you were the one that did it, I'm not buying.
Inasikitisha sana.
So sad.
Je, nini mwarobaini kwa albino kuweza kupata ajira?
We try to seek for an internship,
Tunajaribu kusaka mafunzo ya kujitolea kazini. Mimi mwenyewe nilijifunzia Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na baada ya mwaka mmoja niliajiriwa. Kutokana na uzoefu huo, sasa tunasaka mafunzo hayo kwa wanachama wetu na tunatumai wataonyesha uwezo wao.
their capabilities.
Sasa tuelekee huko Mediterania ambako wakimbizi wawili kutoka Mashariki ya Kati, Syria na Iraq, wamejenga urafiki usiotarajiwa kupitia ndoano ya uvuvi ambayo asilani hawakuwahi kuitumia katika maisha yao. Na hivi sasa wanahudumiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Wakimbizi hao Walid Jafari mwenye miaka 37 kutoka Iraq na Ismail Halife kutoka Syria walikutana ufukweni bahari ya Mediterania.
لأن الصيد هو عبارة عن صبر يعني.
Uvuvi umetufundisha kuwa wavumilivu, kuwa wanaotafakari na pia kutufanya kuwa pamoja kama marafiki.
علمنا نتأمل بالحياة، أعطانا حكمة بحياتنا اليومية.
Walid Jafari akiwa ufukweni katika kisiwa cha Krete alikuwa mwalimu wa fizikia huko Baghdad, Iraq, na hakuwahi kuwa na ujuzi mwingine wowote wa kuvua samaki. Naye Ismail Halifa mwenye umri wa miaka 50 kutoka Syria alikuwa na familia ya watu 13 na alijaribu kuvuka bahari hiyo ya Mediterania mara 33 kutaka kuingia Ulaya bila mafanikio.
جيت على البحر شفت الصيادين عم يصيدوا سمك اليونانيين، صرت أراقبهم سمك اليونانيين، صرت أراقبهم واشتغل مثل ما عم يشتغل.
Nilikuja kuona maji ya bahari na kushuhudia wavuvi wa Kigiriki wakifanya kazi zao. Nilianza kuwatizama jinsi wanavyofanya kazi zao, nami nikawaiga.
Wote hivi sasa wanapatiwa usaidizi na shirika la UNHCR. Na punde tutaelekea mashinani. Leo tutabisha hodi huko Sierra Leone, usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Unaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Jina langu ni Flora Nducha. Tuelekee sasa Afrika Mashariki ambako maelfu ya wakimbizi wa Ethiopia wanaohifadhiwa nchini Kenya hivi sasa wanakabiliwa na mtihani mwingine mkubwa wa kukidhi mahitaji yao ya msingi kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Maelezo kamili anayo Assumpta Massoi.
Kambini nchini Kenya, nyanya wa miaka 55 amejawa na furaha tele akimbembeleza mjukuu wake Nuria, kichanga kilichozaliwa mara baada ya mama wa kichanga hicho kuwasili akikimbia machafuko Ethiopia. Darmigala Boru huyu kutoka kabila la Borana ni miongoni mwa wakimbizi 10,000 walioingia Kenya tangu mwanzo wa mwezi huu. Kwa misukosuko aliyopitia, nyanya huyu anasema hata haelewi bintie Malicha Doyo aliwezaje kujifungua salama. Darmigala anasema tulipokimbia nilikuwa naogopa sana, na hofu yangu kubwa ilikuwa binti yangu alikuwa na ujauzito wa kujifungua wakati wowote ule, na hata nilishangaa aliwezaje kufika hapa. Nyanya huyu alipotezana na bintie njiani, na kwa siku 2 akiwa na ujauzito wa miezi 9 alitembea bila kula wala kunywa maji na kufahamu endapo ataonana naye tena, lakini kwa bahati nzuri wamekutana tena kambini Kenya. UNHCR inasema ingawa inashirikiana na serikali ya Kenya na wadau wengine kutoa misaada ya dharura kwa wakimbizi hao, lakini kibarua bado ni kigumu. Dr. Barton Wagacha ni mratibu wa dharura wa UNHCR.
Changamoto iliyopo sasa ni chakula. Wamesalia bila kitu chochote na wanahitaji vitu vya msingi kama vyombo vya kupikia. Wanahitaji maji, wanahitaji malazi na wanahitaji huduma ya afya.
Na sasa tuelekee mashinani. Leo tunakutana na Sheila Kazi kutoka nchini Sierra Leone. Amekuwa hapa akishiriki mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW62.
The radio was set up as a community radio in order to
Redio ya kijamii ilianzishwa ili kuwaeleza watu wa Sierra Leone kwamba angalieni, tuko hapa kusaidia serikali na watu wa Sierra Leone. Na hii inajumuisha waasi, kwa sababu waasi ni raia ambao walijiondoa serikalini na kuanza kushambulia ndugu zao. Kitu cha kwanza nilitumia muziki. Muziki ni kitu chenye uraibu. Sasa nikatumia kwa miezi 3 na waasi wakaanza kutusikiliza na mashirika ya kiraia yakaanza kutuletea habari njema. Tangu hapo tukaanza kujumuisha ujumbe ya amani katikati ya muziki kila baada ya dakika 5. Kama unaweza kukumbuka muziki uliochezwa, utakumbuka ujumbe, na ikaanza kuzaa matunda ya amani.
music, you will remember the message, and it worked.
Na kwa ujumbe huo basi wa Sheila Kazi, nami sina budi kukamilisha jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu New York, Marekani. Usikose kujiunga nasi tena Jumatatu kwa jarida lingine, kwani kesho tutakuletea jarida maalum, ni siku ya Jumaa Kuu. Jina langu ni Flora Nducha. Asante na Pasaka njema.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.